Wakichangia ripoti ya utekelezaji wa majukumu ya Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi ZAECA iliyowasilishwa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, wajumbe hao wamehoji kinachosababisha kuchelewa kusikilizwa kwa kesi hizo na kukosekana taarifa za hukumu zilizotolewa kuhusiana na kesi hizo.
Tulioyapata, tumefanya utafiti kwa nini sasa Mheshimiwa, tokea kuanza kama nilivyosema, tokea 2013 kesi 187 mpaka leo hata hukumu kesi moja haijatolewa. Kidogo lazima mtu ukikaa mwenyewe simple logic tu utajiuliza kuna tatizo.
Kesi za kumdanganya mwajiri ambazo zimefikia 8 na hizo zinaendelea, zilishawasilishwa kwa DPP 5, hazikuweza kufika mahakamani, hatujui. Lakini vile vile dawa za kulevya kuna hizo 8, lakini hizi hazijapelekwa hata huko kwa DPP, zinaendelea na uchunguzi.
Akiwasilisha maoni ya kamati, makamu mwenyekiti wa kamati ya Sheria, Utawala Bora na Idara Maalum, Mheshimiwa Mwantatu Mbaraka Khamis ameishauri ZAECA kufuatilia makosa yanayohusiana na uhujumu uchumi yanayofanywa kwa njia ya mitandao.
Kutokana na kukua kwa maendeleo ya sayansi na teknolojia nchini, kamati yetu inashauri ZAECA kufuatilia makosa yanayohusiana na uhujumu wa uchumi yanayofanywa kwa njia za mitandao. Kwa vile wakati huu miamala mingi ya kifedha inafanyika kwa njia ya mitandao ya simu za mkononi na kumejitokeza wimbi kubwa la wanajamii wanaotapeliwa na kuibiwa kupitia simu zao za mkononi.
Ripoti hiyo iliwasilishwa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Harun Ali Suleiman.
Tathmini ya sasa inaonyesha kuwa wananchi wameanza kupata uelewa na vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi, lakini pia wananchi wengi wamepata ari na utayari wa kuripoti matokeo ya rushwa na hujumu uchumi kupitia programu ya kupiga simu nambari 113. Hata hivyo, mashirikiano yaliyopo baina ya ZAECA na taasisi nyingine yamesaidia sana kupunguza vitendo vya rushwa na hujumu uchumi.
Wakati huo huo, Naibu Spika wa Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Mgeni Hassan Juma ametangaza majina mapya ya kamati za Baraza la Wawakilishi, ambapo baadhi ya kamati hizo zitaongozwa na wenyeviti wanawake kwa mara ya kwanza.
Mimi kama mwenyekiti wa UWAWAZA nachukua fursa hii ya kuwapongeza wajumbe wanawake wote ambao wamepata fursa ya kuwa wenye viti pamoja na kuwa makamo wenye viti. Hii imeweka historia kwamba tunakumbuka katika kamati zilizopita hakukuwa hata na mwenyekiti mmoja mwanamke, na sasa tumeona kwamba kwa kweli wanawake wamewiva na wamepikika vizuri na wako tayari kufanya kazi kwa ajili ya kulitumikia taifa lao.
Nikiripoti mimi ni Usi Musa, ZBC.